Hii ni breaking news toka Ayo TV ambapo mahakama ya hakimu mkazi Kisutu imewachia huru wafuasi 7 wa CHADEMA baada ya upande wa mashtaka kushindwa kuthibitisha mashtaka dhidi yao ya kuwapiga jeshi la polisi mawe na kulizuia jeshi hilo kutekeleza majukumu yake. Hukumu hiyo imesomwa na hakimu mkazi mkuu Thomas Simba ambapo amesema mashahidi watatu wa upande wa mashtaka wametoa ushahidi hafifu ambao hauwezi kuwatia hatiani washtakiwa. Imenukuliwa kwa kusema hivyo ushahidi umeshindwa kuwatia hatiani washtakiwa na waachia huru, amesema hakimu Simba. Wafuasi hao 7 wa CHADEMA walikabiliwa na kesi ya kufanya fujo ambapo inadaiwa Januari 6 mwaka 2015 waliwapiga mawe askari polisi na kuwazuia kutekeleza majukumu yao maeneo ya Ubungo Riverside.
Tumetoka wote, hakuna ambaye amekutwa na hatia. Wote saba tuko huru. Mimi nikiwa mshtakiwa namba 1. Kwa hiyo nikiwa nikiongoza hilo jopo, lakini Mungu amesimama na sisi, na ni kweli kwamba hatukufanya hilo shtaka, yani hatukufanya hilo tukio. Kwa hiyo Mungu amesimama na sisi, tunamshukuru sana. Asante.
Ilikuwa ni kosa gani?
Kosa la kuzuia askari kufanya majukumu yao kwa kuwapiga mawe, vurugu zilizotokea Landmark Hotel siku ya kuapishwa kwenye viti vya serikali za mitaa. Kwa hiyo kila mtu alikamatwa katika mazingira yake tofauti tofauti. Kwa hiyo tulivyoeleza mahakama, naona imekuwa upande wetu, tunashukuru. Asante.
Jina unaitwa nani?
Sunday Urio.
Endelea kukaa karibu na sisi kupitia kurasa zetu za Facebook, Instagram pamoja na Snapchat kwa jina la Millard Ayo kwa habari zetu mbalimbali, lakini pia katika ukurasa wetu wa Twitter wa Millard Ayo. Vile vile usisahau kutembelea website yetu ya millardayo.com na kusubscribe YouTube channel yetu ya Millard Ayo. Mimi ni Alice Tupa kutoka katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu.